Sasa mazee wa bunge wanataka kuimpeach William Ruto, na kitu inafanya watake kumuimpeach ni kwa sababu William Ruto alikuja akasema huko hivyo kwa bunge kuna corruption, huko hivyo kwa bunge kumeoza, huko hivyo kwa bunge kuna extorters. Sasa wabunge wanashangaa, sisi ni extorters aje? Sisi ni wakora aje? Sisi ni corrupt aje? Okay, hawajakuwa wanauliza hivyo. Hawa wabunge mazee wakijitetea wanasema huko hivyo kwa executive ndio kule kwenye ni kucorrupt kabisa. Na ndio confirm wanasemaje ati mtu kama Kindiki alikuwa CS some few months ago. Saizi Kindiki kila meeting anaenda empowerment, anachanga kama amepatia na mita mbili tatu, mita mbili tatu kila wiki. So wabunge wanataka kujua hizi do zenye Kindiki anapeana zinatoka wapi. Kitu ingine mazee wabunge wanataka ni wanataka William Ruto akuwe summoned na the Powers and Privilege Committee, akuje akae mbele ya wabunge awaelezee hii story yenye inafanya William Ruto aseme wabunge ni wakora, ni wa corrupt. Ni story gani hiyo? Awaonyeshe na awapatie evidence. Ukitaka kujua mahali story yote inatoka ni kuna story ya money laundering imekuwa ina happen Kenya, na saizi Kenya mazee iko kwa grey area bana, dunia inatuangalia hivi inasema huko Kenya bana mnaosha pesa sana. Na sasa juu hiyo story bill ikatoka kwa executive. Hii ni story nimesikia kwa Otiende Amollo akibonga hapo kwa bunge. Bill kutoka kwa executive ikakuja ikaingia pale kwa bunge, ni amendment walikuwa wanafanya. Kidogo kidogo hii amendment ikapita ikakuja ikakuwa ni act. Ghafla bin vu sasa mazee amri jeshi jo akakuja akakuwa zile za rada, nani anahonga hawa wabunge. Wachiki mazee vile ni kungori. Na sasa hata ukitaka kujua mazee hawa wabunge wamekasirika, wanasema from time waliingia wamekwanga wana pushing tu stories za gava. Hakuna siku hata moja yenye gava inaweza sema ati imeleta bill alafu ikadunda. So wanauliza hizo bill zote kwani basi zimekuanga zinahongwa ama ni namna gani? But sasa story haiko hapo. Mahali story iko ni ma MPs wameapa na wakaapa wakasema ni aje William Ruto kama anaenda chini, hiyo going down. If we go down then we go down together. Au si wabunge wameamua mazee kama William Ruto anadunda ni adunde akikuanga ni peke yake. So mi mazee kitu nataka kujua jo ni kama nyinyi mnaona kama William Ruto atakubali kujitokeza mbele ya Powers and Privilege Committee, atakubali kwenda? Sababu nimeona hapo hivyo mazee wabunge wanasema ati pia oh, head of public service huyo ni Koskei anaweza enda. Hii haitadonjo. Ile yenye itadonjo ni amri jeshi mwenyewe mazee ndio aende aseme rada amechekiani na nani na nani, wakikuanga ni wa corrupt huanga ni mbaya sana. But mi jo nimejipata nikijiuliza tu swali moja, hawa wabunge wenye wanazoza saa hizi, kwanza ujue wabunge wameacha stori za UDA na ODM, wameshikana kwanza wapige amri jeshi wakiwa na Rao. Unajua Rao alikuja akasema oh, sijui zile pesa zenye wanapatiwa kwa county, oh sijui zitoke huko. Yaani wako tu na ngori mazee kwa historia ya devolution. Mpaka sasa ma MPs wamesema kama hii devolution ndio ngori tutaichuja sisi.